Mafanikio siku zote yamejificha kwenye njia ngumu ambayo wanaofanikiwa ni wachache kupita na kufaulu. Karibu ulimwengu wa Nollywood, tuitazame movie inayoitwa Whatever It Takes yenye kisa kizito cha kusisimua. Katikati ya mitaa ya Lagos, bidada anaitwa Benklin anashuka kwenye bodaboda kuelekea nyumbani. Anafika na kumkuta mdogo wake amelala chini. Akadhani kuwa amepumzika, ila alipomgusa akabaini kuwa tayari ameshafariki. Chozi lilimtoka bidada kwa uchungu mkubwa sana kwa kumpoteza mdogo wake, japo sisi tunaotazama hatujui chanzo cha kifo ni nini. Upande wa pili gari zinaponea chupu chupu kugongana. Anashuka mshikaji akiwa anafoka kichizi. Mwana anaitwa Easy na huyu mshikaji wa hii Prado anaitwa Malik. Katika kuzozana, Easy akamtambua Malik kuwa ni mwana tu kitambo. Akamuuliza kuwa unitambui mimi? Malik channel zimegoma kabisa kushika, ila baadaye akamtambua kwa jina kuwa anaitwa Easy. Easy akafurahi sana Malik alipomtambua kwa jina lake. Akamuuliza hili ni gari lako? Mwana akamwambia kuwa ni miongoni mwa magari ninayomiliki. Kwa hiyo kumbe hauna gari moja. Umesema kumbe ni miongoni, lipo zaidi ya hili moja. Easy, Easy, tulia, hivi ni vitu vya kawaida. Umejipata kaka. Stories zilipigwa za kukumbushana nyakati walizokuwa shule. Malik akampa business card ili wawasiliane. Easy akafurahi sana baada ya kupewa namba na kumwambia mwana, mimi nitakupigia leo leo. Malik alipoondoka, Easy akabaki akijiongelea mwenyewe, da, ukipata pesa hata sauti inabadilika kabisa. E Mungu, e Mungu, hem niondolee huu maskini nilionao. Ndani ya mjengo bi mkubwa anafoka na bidada wa kazi sababu ya kupangiwa cha kufanya ndani ya nyumba yake. Sikuhitaji kukuona ndani ya nyumba yangu na sihitaji msamaha wako, naomba uondoke ndani ya nyumba yangu. Huku nje mfanyakazi akakutana na huyu bidada Banklin. Mama alipotoka nje akamkuta bado bidada yupo, akamuuliza, yaani bado uko hapa? Nimekwambia ondoka, ondoka, sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu. Bi mkubwa aliporudi Banklin akajitambulisha kwa bi mkubwa kuwa ameagizwa na wakala kuja kuwa mfanyakazi wa hii nyumba. Natumai wewe sio mjinga kama huyu niliyemtumua hapa. Bi mkubwa akachangamka kweli kweli. Benklin akaingia ndani ya mjengo. Ile kuingia tu bi mkubwa akatoa tahadhari mapema kabisa kuwa ukini stress kazi hauna. Nenda ukaniletee kinywaji, jiko liko mbele mlango wa kulia hapa. Benklin akarudi na kuuliza, umesema nikuletee kinywaji gani? Niletee pombe. Kwa hilo mama utanisamee. Daktari wako ameniambia kuwa uruhusiwi kunywa pombe na kanipa kabisa ratiba yako ya chakula vile ambavyo napaswa kukuandalia. Mama akanyanyuka kwa jaziba na kumwambia siku zako zinahesabika ndani ya hii nyumba. Benklin akabaki peke yake na kujiambia, wow, mbona hata hajanionyesha chumba changu cha kulala. Huku Easy akakaribishwa nyumbani kwa Malik. Easy akauliza, hapa ni nyumbani kwako? Hii ni sehemu ndogo tu ninayomiliki. Easy akashangaa kwa kiwango cha rami, yani huyu jamaa anasema hii ni sehemu ndogo tu anayomiliki. Malik akamwambia mshikaji wake, nina kitu kidogo nimekiandaa kwa ajili yako. Easy akapokea bahasha akauliza kuwa naweza kufungua. Ndiyo, ulisema gari yako ina hitilafu, hiyo pesa itakusaidia kurekebisha. Easy akashukuru kwa kiasi alichopewa na alipoketi kwenye kochi akamwambia Malik kuwa nimechoka sana kupewa samaki, nahitaji sasa kuwa mvuvi, nifundishe namna ya kuvua. Nimechoka haya maisha ya ufukara, nimechoka maisha ya kudharaulika Malik, nipo tayari kufanya chochote ili kubadili maisha yangu. Malik akamwambia Easy, nenda nyumbani ukafikirie kuhusu hilo, alafu utarudi hapo uniambie kama upo tayari kufanya chochote ili kubadilisha maisha yako. Malik, mimi nipo tayari hata sasa hivi, haina haja ya kwenda kufikiria mara mbili. Easy, relax, nenda nyumbani ukafikirie kisha utarudi kuniambia. Benklin huku nyumbani ameshaanza majukumu yake kama kawaida, anampokea mgeni kwa maswali, wewe ni nani na nikuhudumie nini? Maliki akazipiga hatua, bidada akamwambia samahani kaka, nimekuuliza swali, wewe ni nani na nikuhudumie nini? Mshikaji akamwambia wewe utakuwa ni mfanyakazi mpya ndani ya hii nyumba, kwa hiyo kama mimi ni mfanyakazi mpya ndio huwezi kunijibu, naomba utoke nje kama huwezi kujibu. Maliki akamwambia kuwa hapa ni nyumbani kwa mama yangu. Benklin akanywea baada ya kumsikia bi mkubwa akimuita mwanae na kumkumbatia kabisa. Mama hakutaka kuupoteza muda kwa mwanae, akamwambia kuwa nilikwambia sihitaji kabisa mfanyakazi na ninaweza kujihudumia mimi mwenyewe. Siwapendi hawa watu, akiwemo huyu, ni wakufukuza kabisa. Benklin akaomba aeleze jambo kwa Malik, ila Malik akatumia akili ya kumuondosha mama yake hapa ili kupunguza kelele. Chuma cha Mjerumani kikarudi kikiwa na mahesabu mazito sana kichwani kwake. Malik alipofika mwamba akamwambia kuwa wazo langu liko pale pale, halijabadilika. Malik akauliza kuwa umeoa? Sijawahi kuoa maishani kwangu. Mpenzi je? Hatupo sawa kwa sasa. Vizuri, sababu mapenzi yanaharibu sana kazi. Unatakiwa kufocus na kuwa na zero emotion. Easy akauliza ni aina gani hiyo ya biashara unayoifanya? Maliki hakuzungumza kwa mdomo, akampeleka sehemu ambayo mzigo unachakatiwa. Maliki ni muuzaji mkubwa wa madawa ya kulevya hapa nchini Nigeria. Akamweleza Easy, hii ndio sehemu ya mwisho mzigo unapokaguliwa kabla ya kupelekwa sokoni. Easy hofu ikamwingia, akaulizwa upo tayari kufanya au haupo tayari? Easy akakubali kuwa atafanya. Hapa ndo ule msemo unafanya kazi kuwa usitamani cha mtu hujui anakipataje. Easy akaingia mzigoni kuisaka chapaya usiku wa manane. Mtaka cha uvunguni sharti ainame wazee. Hizi biashara ni roho mkononi, mazungumzo machache vitendo ndo vingi. Yaani nipe nikupe ilitoka huku. Ukiwa mlegevu unatoka patupu. Maisha yakabadilika kwa kipindi kifupi sana kwa Easy, ana uhakika wa kupendeza na kula kile anachokitaka. Akamuuliza bosi wake wapi tunaelekea.
Maliki akaigusa gari kwa fimbo yake aliyokuwa ameikamatilia mkononi. Izi akauliza, bosi, umenunua gari mpya? Mwana akamuonyesha ufunguo na kumwambia kuwa hii ni gari yako. Izi akafurahi kupitiliza, yani amepata hali ya new model. Ndoto imekamilika kuwa kweli katika kile alichokuwa anakiwaza na kufikiria kukipata kwa kipindi kifupi kama hiki. Maliki akamwambia kuwa umefanya kazi nzuri sana, huu ni mwanzo tu, kuna mazuri mengi yanakuja. Maliki akamwambia kuwa Izi, angalia simu yako. Izi kuangalia akaanguka kirozi muando, yani ile ameanguka chini. Ilikuwa ni muamara wa naira milioni 10. Mwana akalipiga goti na kusema asante kwa Tycoon Malik. Upande wa Bankley ameshazoea mazingira ya kazi, akiwa anatoka maemezi gari ikapaki kando yake. Hakuwa mwingine bali ni Malik. Akamuuliza, mbona upo kwa miguu? Asikuona umuhimu wa kuchukua gari sababu si mbali kutoka nyumbani. Basi ingia kwenye gari sababu hata mimi naelekea nyumbani pia. Mimi nipo sawa kutembea, nashukuru kwa ofa yako. Jua ni kali, hemu ingia kwenye gari. Bankley akaona yasiwe mengi, kabidi aingie ndani ya gari, wakajisogeza mpaka nyumbani. Walipofika, Maliki akapokea simu ya vijana wake kuwa mambo yamewaendea kombo kwenye dili walilokuwa wanatakiwa kulifanya. Baada ya taarifa, Maliki hakutaka kusubiri tena, ila Bankley akamzuia kwa kumwambia kuwa chakula kiko tayari. Mwana akamwambia kuwa anahitaji kusepa, kuna simu ya kazi nimeipokea hivi sasa. Asio mbaya nikikufungashia kama hutojali. Ndiyo, ni wazo zuri, fanya hivyo, mimi utanikuta kwenye gari. Maliki alipofika mjengoni akawauliza vijana wake nini kilichotokea. Vijana wote ni muhao. Izi akaeleza kuwa tuliwasubiri sana ila hawakufika kwa wakati. Makofia akajazia nyama, badala ya kufika wao wakafika mapolisi na kumkamata mwenzetu. Maliki kichwa kikawaka moto, wapigieni watu waliopo godown haraka iwezekanavyo, mwambie waache kila kitu na waondoke eneo hilo haraka. Ikabidi Makofia atoke kwenda kutoa taarifa. Nyinyi mliobaki hapa kila mmoja atafute pa kwenda nje ya huu mji hadi hali itakapokuwa shwari. Zikabaki mtu mbili. Izi akamuuliza bosi wake kuwa wewe unaelekea wapi? Akamwambia kuwa ninakwenda kwa mama yangu. Bosi, nakuomba nikufuate huko uendako. Maliki akamkubalia, ikabidi wafanye maandalizi ya chap kwa haraka kuondoka ndani ya huu mjengo kabla mambo hayajao mazito. Usiku ulipokuwa mwingi, mlango ukagongwa nyumbani kwa mama Maliki. Benklin kufungua, Maliki akaingia chapchap kama anakimbizwa. Funga mlango faster. Dada akauliza, mpo sawa kweli? Maliki akadanganya kuwa nyumbani kwake amevamiwa, hivyo ameamua kuja kukaa hapa hadi hali itakapokuwa shwari. Benklin akaenda kuwatayarishia vyumba kwa ajili ya kupumzika. Hizi akamuuliza bosi wake, una hakika hapa tutakuwa salama? Hapa tupo salama kwa sababu hakuna anayejua familia yangu. Nilinunua hivi vitu kwa jina la mama yangu. Walipoingia chumbani baada ya kutayarishiwa sehemu ya kulala, Hizi akauliza mpango umekaaje? Maliki akadai kuwa kijana aliyekamatwa inatakiwa auawe ili kumaliza hii kesi. Hizi akauliza itawezekana vipi bosi? Nitaongea na polisi. Mlango ukagongwa, mazungumzo yakasimama, akaingia Benklin akauliza kuna chochote mnachohitaji kwa usiku huu? Maliki akamwambia kuwa hapana, ulipofanya hapa panatosha. Hizi kuna mshangao anaupata pindi anapomtazama Benklin, akamsindikiza kwa macho hadi alipomaliza mlango na kujikuta akisema kuwa bidada ni mrembo sana. Maliki akamwambia mzima simu yako, hautakiwi kuwa na mawasiliano hadi nitakaposema. Kulipopambazuka, bi mkubwa akaja kumuona mwanaye kwa kumwambia kuwa nimeliona gari lako hapo nje nikajua uko hapa. Umekuja saa ngapi? Nimekuja usiku ukiwa umelala, sikutaka kukusumbua. Nini kimetokea? Maana ulipoondoka hukuniambia kuwa utarudi. Maliki akamwambia mama yake kuwa amevamiwa. Oh my God, hawajakuumiza? Hapana mama, hawajatuumiza, tulitoroka mapema kabla wao kugundua kuwa tulikuwepo. Mlitoroka? Ndiyo mama, mimi na rafiki yangu hizi tulitoroka kwa pamoja. Nipo naye hapa ndani. Asante Mungu. Hawakukuumiza? Upo salama mwanangu? Mama akawa na wasiwasi juu ya mwanaye. Mama, mimi niko sawa. Hizi akaingia na kutambulishwa kwa bi mkubwa. Bi mkubwa akataka kujihakikisha pia kwa rafiki yake kuwa upo sawa. Mna hakika kweli mpo sawa? Ndiyo mama, tupo sawa. Tunaomba utupe nafasi kidogo ili tumalizie kazi. Sawa, mimi nakwenda downstairs, utanikuta huko. Siku hazigandi ndani ya mjengo, Hizi akiwa ameketi hapa sitting room, Benklin akapitisha chakula kupeleka mezani. Hizi akamfuata na kuomba wazungumze. Benklin akamwambia kuwa unajua sina cha kuzungumza na wewe. Kuna jambo lilojificha kati ya hao wawili, Hizi pamoja na Benklin, na hatujajua ni nini nyuma yao. Maliki alipofika Hizi akakausha. Maliki akamsalimia Benklin na bidada akamhudumia kifungua kinywa. Wakati wote huo kuna jicho ambalo Hizi anamtazama bidada Benklin. Bidada baada ya kuwahudumia akawaeleza kuwa kama kuna chochote wanachohitaji watamuita yeye, yupo jikoni. Hizi akajisahau na kumsindikiza kwa jicho hadi Maliki akageuka kuangalia mwana anaangalia nini. Hizi kuua soa akausifia mkate kuwa ni mtamu sana. Maliki akamuuliza kwa nini una hofu sana na msaidizi wa mama yangu? Hapana saa, sitomwangalia tena. Una uhakika? Ndiyo saa, sitamwangalia tena. Maisha ya kuishi hapa kwa bi mkubwa yakamsogeza Maliki karibu zaidi na Banklin. Maliki akataka kumsindikiza sokoni licha ya Hizi kumwambia kuwa ni hatari zaidi kwa upande wako. Naelewa, ila sitotumia gari yangu, nitatumia gari ya bi mkubwa. Hizi akamuuliza unavunja utaratibu sababu ya mwanamke? Maliki akamwambia usithubutu kumalizia hiyo sentensi yako, mimi ni bosi wako, naomba utoke nje. Waliporudi kutoka Hizi akamfuata Benklin jikoni na kumuuliza kuwa hivi unafikiria unachokifanya? Benklin akampandisha na kumshusha bila ya kumjibu chochote. Hizi akamzuia Benklin kwa kumuuliza hivi unaelewa unachokifanya? Benklin akamwambia usisubutu kunigusa. Dawa ya jeuri kiburi. Hizi akamfuata chumbani kwake sauti yake ikiwa juu. Naomba upunguze sauti yako na utambue ninachokifanya ni kwa ajili ya mdogo wangu, sio kwa jukumu lako. Hizi akamwambia wewe ni jukumu langu na kila unacho. Maliki akamuita Benklin. Dada akaa kutaka kumficha Hizi ndani ya kabati. Hizi akagoma kuwa mimi sijifichi. Mlango ukafunguliwa na Maliki akaingia. Bidada akaua soko kumwambia kuwa Hizi alifika hapa kuniomba nimpakulie chakula cha usiku. Hizi naye akuwa mnyonge akaunganisha sentensi kwa kuua soo mbele ya bosi wake kisha akaondoka. Maliki akaulizwa kuna chochote unachohitaji nikuhudumie? Akamsogelea Benklin na kumuonyesha anachokihitaji. Bidada akamwambia kuwa sijaoga, acha nikaoge. Akamtoka mwana kiakili sana. Maliki Benklin ameshamkolea sana akilini. Akamshtua mrembo akiwa anafanya usafi. Bidada akadai kuwa umeniogopesha saa. Mwana akauliza bado unaniita tu saa? Samahani, nini unachohitaji nikuhudumie? Maliki akajimaliza kabisa kwa bidada. Benklin, najua huu sio muda sahihi lakini nimechoka kukuita kwa jina lako. Benklin, nakupenda. Nimeshindwa kuzizuia hisia zangu kwako. Maliki, sidhani kama mama yako atalikubali hili. Usifikirie kuhusu mama yangu, nifikirie kuhusu mimi. Nakupenda sana Benklin, niambie kama umeridhia. Benklin akakubali kwa haraka bila hata ya kufikiria mara mbili. Likapigwa busu mgandisho la kufungua ukurasa mwingine mpya wa mahusiano. Usiku ukawamurua sana kwa Maliki, kwani bidada Benklin alilala chumbani kwa Maliki. Asubuhi mwamba akaamshwa na mwito wa simu. Akaona sio kupokelea hapo, ikabidi asogee chooni kupokea simu iliyokuwa ikiita. Benklin naye akaamka chapo kuingiza password kwenye laptop ya Maliki. Huyu dada sio wa kawaida, kuna kitu ambacho kipo nyuma yake. Maliki aliporudi, Benklin akavunga kama ndo anaamka. Akamuuliza mshikaji, sasa hivi ni saa ngapi? Mwana akamwambia ni saa 12 sasa. Dada akakurupuka, kwa nini hujaniambia unataka mama anikute humu? Ndio vizuri, kwani akikukuta kuna shida gani? Ni vizuri akajua. Bidada akakurupuka fasta fasta kwenda kufanya shughuli zake. Jua lilipochomoza, Maliki akafikisha habari njema kwa hizi kuwa kila kitu kipo sawa kwa hivi sasa, tunaweza kurudi kuendelea na shughuli zetu kama kawaida. Mama hakuwa mbali pindi walipokuwa wanazungumza, akasikia na kuuliza kuwa mnarudi nyumbani? Maliki akamwambia mama, tuna habari njema kuwa wahalifu wameshakamatwa, hivyo tunaweza kurudi nyumbani na kuendelea na shughuli zetu. Mama akamsogelea mwanawe na kumkumbatia kwa kumwambia kuwa oh, takumisi sana mwanangu, kwa nini msiendelee kubaki hapa? Hapana mama, inabidi tuende tukaendelee na shughuli zetu nyingine. Huku nje Benklin akalitoa begi la Maliki kulipakiza kwenye gari. Wakati akiweka begi la Maliki akatoa begi la laptop na kuipachika katikati ya tumbo lake. Huyu dada ni nini ambacho anakitaka kutoka kwa Maliki? Sije kuwa ni mtu wa upelelezi. Baada ya dakika kadhaa Benklin akatoka na Maliki kumsindikiza. Wakakumbatiana na kupigana busu muagano hapa, kila mmoja akidai kuwa tamisi sana mwenzake. Maliki akazama ndani ya gari ikapigwa reverse na bidada akabaki akimuaga mshikaji wake. Ile laptop aliyoichukua Benklin akaja kuikabidhi kwa Easy na kumwambia kuwa ina password, vyema ukapeleka kwa hackers waweze kuhack. Easy akamshukuru sana Benklin, japo bidada akadai kuwa haina haja ya kunishukuru kwani sifanyi hivi kwa ajili yenu, nafanya hivi kwa ajili ya damu iliyomwagika kwa mdogo wangu. Maliki akafanya pati moja nzito sana ya kurudi mzigoni, huku sherehe mixer bebes. Easy alipofika akapachangamsha zaidi, yani wewe tu ndo ulikuwa haupo ila malaika wako alikuwa maeneo haya. Maliki akawa anamuuliza Easy ulikuwa wapi? Easy anapiga kelele nyingi ili kumpoteza Maliki kujibu swali analoulizwa. Haukupita muda askari wakaingia na kujitambulisha kwa Maliki kuwa kuanzia sasa yupo chini ya ulinzi. Maliki akaleta kiburi cha pesa na kuamuru maaskari waondoke kuwapisha waendelee na starehe zao. Easy naye akatoa kitambulisho chake kwa kujitambulisha kuwa ni Detective Israel. Vyote ulivyokuwa unavifanya utakwenda kuvijibia mahakamani. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Benklin naye akaingia. Maliki akamuuliza mbona umekuja hapo, umekuja kufanya nini? Na mbona umevaa hivyo? Benklin naye akatoa kitambulisho chake na kujitambulisha kuwa ni Detective Benklin. My God, my Lord. Benklin akawaamuru police officers wamkamate Malik na atakwenda kujibia mahakamani. Kituoni kwenye chumba cha mahojiano, Benklin akampa stori ndogo ya yeye kuingia kwenye upelelezi wa kesi hii, sababu hizi alipokuwa akiwaeleza habari zake walikuwa wakipuuza, hadi siku ambayo Benklin alikuta mdogo wake amepoteza maisha sababu ya madawa ya kulevya aliyokuwa akiyauza kutoka kwa Malik. Benklin akamwambia, nilitamani kulipa kisasi kwa njia ya haki, lakini kuna kipindi shetani alinitawala na nilitaka nikuwekee sumu ya kukupoteza kabisa. Mshukuru Easy kunizuia kufanya hicho kitendo, na ninafanya yote haya kwa sababu ya kisasi ni haki, na haki itakwenda kupatikana mahakamani kwa kila ulichokifanya. Huwezi kurudisha uhai wa mdogo wangu kwa hivi sasa ambao tayari wewe umekuwa chanzo cha kuupoteza. Bidada baada ya kupunguza sumu yake kwa Malik, ya jeshi la polisi nalo pia likampongeza kwa kazi nzuri aliyofanya, japokuwa kuwa amepewa jukumu la kuipeleleza kesi hii. Mwisho wa ubaya huwa ni aibu na kila njia ya mkato huwa ina gharama kubwa sana. Ndizo hizo ambazo tumeziona hapo kwa Malik. Unakuwa mwisho wa movie hii nzuri inayoitwa Whatever It Takes. Niambie kwenye comment Lipi ambalo umeondoka nalo katika movie nzuri ambayo imeandaliwa na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango? Usisahau tu kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea movie mpya pindi tu zinapopandishwa kwa kupitia YouTube channel yako ya Wispoti Recaps. Like, comment, share. I'm out.